Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Okay, niko na D1 lakini pia ni manager wa Diamond Platnumz Mkubwa Fella. Heshima yako baba.
Asante sana, nashukuru.
Safi, hongera sana. Wasafi Festival pia imekuwa successful sana. Hii inabidi tuendelee kuwapongeza. Hongereni sana. Mkoa huu ndo mkoa wa kwanza na obvious mmejaza iko nyome. Kwa mikoa inayofuata tunaweza tukapeana taratibu, pengine mmejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha pia vibe inaendelea kuwa nzito kama hivi?
Unajua tunasema kama ninavyosemaga kwamba tunatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa. Kwa hiyo kama uwanja umejaa naye inabidi wasanii nao wajitoe zaidi ili mradi watu wafurahie ule mnavyokuja, hata mwakani tuje tena. Sisi bado wachanga, lakini uchanga huu kwenye kuandaa matamasha kama haya, lakini vile vile si wachanga kwenye burudani. Ukizungumza meneja kama ninavyokuambia, meneja wa kwanza. Kwa hiyo nilishiriki kwenye matamasha mengi. Ukija Tale naye ameshiriki kwenye matamasha mengi. Unaona wasanii nao wameimba kwenye matamasha mengi. Kwa hiyo ili kama lao wanalibeba kama lao, ndio maana unaona hivyo.
Safi. Na pengine kwa mwaka jana kulikuwa kuna baadhi ya makosa ambayo yalisababisha festival kwenye baadhi ya mikoa ikashindwa, kwa mfano Dar es Salaam. Kwa mwaka huu mmejipangaje pia kuhakikisha kwamba vitu kama hivi havitokei tena?
Unajua kwa sasa hivi tulikaa na wazazi wetu BASATA, walituambia kabisa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sasa kama hatujaelewa tena basi tutakuwa hatujaelewa tu. Lakini vile vile kulikuwa na misingi. Tulitoka nje ya msingi, ndio maana hatukufanya. Lakini vile vile tulikuwa tumeomba samahani wananchi, wadau, mashabiki zetu. Lakini sasa hivi naamini haitotokea na tunamwomba Mungu naye atulinde, kwa sababu unajua kuna miemko kwenye stage ile. Lakini la msingi tunaamini tunamtanguliza Mungu mbele. Nadhani na Dar es Salaam tutafanya mwaka huu.
Nzuri sana. Kama management sasa hivi kuna vitu gani pengine mnazingatia zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba festival zote zinaenda sawa?
Sana sana kubalance miemko ya wasanii. Umeona? Na vile vile kuaminiana, yani kukubaliana kile mlichoamua kabla, kwa sababu kabla hatujafanya show tunakutana kwenye kikao cha mwisho. Jamani tunaenda uwanjani. Kwa hiyo kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kukumbusha mtu ili mradi mtu aelewe awe kwenye mstari ule ule. Hata tukikuta miemko huko ya mashabiki wanaomba kitu tunajua kimefungiwa, naomba msifanye. Kwa hiyo la msingi hilo.
Sawa sawa. Tukitoka hapa tunaenda Tabora. Watu wa Tabora wajipangaje?
Wanatabora waone, yani hamna cha kujipangaje. Wajiandae kwa kuingia ndani ya uwanja Ali Hassan Mwinyi, lakini vile vile wajue kabisa ile furaha alikuwa na walimisi miaka mingi inakuja. Kwa hiyo la msingi wajiandae hivyo.
Sawa sawa. Mimi nikikutanaga na wewe, swali langu la mwisho huwa linakuwa kuhusiana na kazi zako za udiwani. So chochote ambacho tunaweza tukawaambia Watanzania sasa hivi?
Vizuri. Bwana wa Tanzania wenzangu, nazungumza kutokea hapa Bukoba au Kagera au Muleba, lakini Jumatatu tuungane pamoja kuja kufungua shule yetu. Shule nilipata pesa kutoka kwa Mheshimiwa Rais milioni 324. Shule imetimia sasa ya Kibonde ya Maji Matitu. Shule ya Maji Matitu nilipata milioni 324. Kwa hiyo madarasa 10, matundu ya vyoo 40. Njoo tuzindue, tunaizindua Jumatatu.
Jumatatu ya kesho kutwa.
Jumatatu kesho kutwa kwenye saa 2, na bahati nzuri tumepata baraka ya Mwenge. Mwenge unakuja kuzindua hiyo shule.
Nzuri sana. Asante sana kwa muda wako, lakini pia pole pia na kazi.
Ila mimi kesho ndo naondoka, kesho napaa tena na ya Tanzania. Nenda nikaangalia kule nayo.
Sawa sawa, na watu wa Tabora pia wajiandae, kondom za kutosha zipo pia.
Bwana mbichi noma, kondom za kutosha zipo.